Bana, nakutana na moja kati ya mshiriki wa BSS kutoka Chuga Chuga au vipi bwana? Huyu jamaa ni moja kati ya washikaji ambao ni maarufu sana kwenye BSS na leo ame step in kwenye Bongo Star Search Grand Finale. Mzee wangu, inakuwaje?
Full master ni gani?
Kama kawa au vipi bwana?
Kama kawaida mjomba wangu. Uhakika.
Watu wa Arusha kuna rafudhi yenu ile wago watu wanaikubali sana.
Basa ile siku kwenye bablinyo ni mwendo angefenyo mwendo angirinyo baba mkia juunyo mkanye. Kama hujachanja huwezi ona mkali na huwezi elewa kama hujachanja. Niambie bablai.
Kama kawa.
Kama vile unavyoona mjomba wangu, tumedondoka location kama unavyoona hapa ni finali. Alafu tunaelewa tena mimi nishakuwa familia kwenye BNC Enga. Tunakuja kukiwasha, tunakuja kukimbiza, tunakuja kuangalia matokeo ya machalio waliotengenezewa maisha. Maana huko ni kutengenezewa maisha. Yani kuna machalio wamekaa nyumbani mpaka sasa hivi, mpo angalieni wenzenu, wanaenda kulamba mamilioni 20, wanaenda kumiliki mampunga, wanao crown, wanao majina. Kwa hiyo kama ni gani? Mwendo wa ngiri. Yaani watu wapambane. Msiache kuchezea, yani msichezee fursa wakali. Kama unavyoona hapa nimetokea Kongo kwanza. Yaani kuanzia juu mpaka chini. Nimetokea Mererani Master. Kuna hiyo Manta Master, Manta Facebook Corner. Babla hiyo Manta ina kila kitu huko chali yangu. Kama vipi mnaweza mkadondoka hata Mererani mje mkaangalie mazingira. Niambie mjomba wangu.
Nakubali. Bana, wengi wanakufahamu zaidi baada ya ile kuondoka na viatu vya Master J bwana. Hem, tueleze ile ilikuwaje mzee wangu?
Ile ni my idea. Afu ile anakuaga ile nilimpiga kitu inaitwa style uaminifu. Alafu sikae ukamwamini muuni. Yani muuni anaweza kutamanisha ukaona ni yenyewe alafu kumbe sio yenyewe anakuteleka kwenye target. Kwa ile ni style uaminifu katika kumbembeleza master, kaona yeye mbona kama ni kweli, mbona kama anapewa. Hatutoagi master, tunachukua. Bablai. Sema ni gani? Yule ni kamanda, sema ndio hivyo katika mazingira niliondoka na chuma. Ile chuma niweka pale ni makumbusho. Yaani kwa pale kwenye kidoksi changu mzee, imetengenezwa na glass master. Yaani ile ni yani pale akija mteja anaona ule mguni wa master. Yaani mpaka kizazi na kizazi wanajua ni mguni wa master.
Ilikuwa viatu gani?
Vile vilikuwa ni Converse All Star ya master. Sema ndio mazingira fulani lakini sio mbaya. Master ase. Niambie.
Yeah. Bana, leo ni finali. Kama moja kati ya washikaji ambao wamekuwepo kwenye BSS kwa muda mrefu, ni kitu gani ambacho unakitegemea zaidi leo kwenye hii finali?
Kitu ambacho mimi nasikia raha kwanza ni kuona kwanza madamu anapowapambania watu. Maana ule mama anapambana na amewapambania sana, ukiangalia machali wengi. Na leo ni finali, maana leo anaenda kubadilisha maisha ya mtu mmoja. Sawa? Anabadilisha maisha ya mtu mmoja, maana yake anabadilisha kuanzia kwenye familia yao, nyumbani kwao, dogo zake, familia yake, anaondoka katika ile hali duni. Kwa hiyo ni mazingira tena ambayo mimi naona ni furaha kuja kuishuhudia finali tena leo. Mambo ni bulbul.
Okay.
Uhakika.
Bana, niambie hii style ilitokana na vipi, idea ulipata vipi style ya mavazi yako ambayo unayo mwana?
Si unakumbuka kuna ile ndoto, kuna mwanafea anakuambia, kuna ile mstari wa mwanafea anakuambia ndoto, tunaota ndoto alafu tunaamka kuzipaka rangi. Sasa mimi nilikuja nao ndotoni. Hii ndotoni ile saa 11 11 sana kurubuka pap. Hawa hapa. Ndio nikagundua sasa mzigo hii ni material nimetengeneza mwenyewe. Yaani peke yangu unavyoona hivi. Ni mimi mwenyewe master.
Okay.
Babla yani unavyoona hivi mimi ndo nilozalisha mwenyewe. Chuma ni mwenyewe. Yaani sio kwamba kuna mtu nimekaa naye chini. Hii inaitwa Balgate. Hii na hii Balgate inapatikana kwenye Manta kwa Chusa peke yake. Na wale machalio kwa Manta kwa Chusa wote California, Willers, Bayern wote wanaelewa. Opeki wote wanaelewa, Bloku, Kitalu C wote wanaelewa.
Na imetumia kama kiasi gani gharama?
Kabla hii sasa inabidi kuna mtu anaitwa kuna wanaitwa nini wale sijui ma accountant sijui ma nini ndo waje calculate sasa hii mzigo ni hela mingi mbaya. Ya nimetumia kibunda ndefu babla. Yaani ukipimia kwanza usimuona wenyewe kwanza nilivyowaka master. Nimechafua babake sio kinyonge. Kuba babake hii ni kodi ya mtu hapo anakaa Masaki master. Hii chuma ukinipimia hivi. Yaani hii ni apartment ya mtu hapo Masaki master. Yaani hamna mbili. Wewe mwenyewe unaona sasa. Nimewaka mbaya. Hii master.
Okay. Ni mtu gani ambaye una admire sana ama unaoishi sana leo kumsikiliza kwenye finali hii?
Ase ningepata nafasi yenyewe kwanza kuonana na Simba la Masimba. Yaani Simba la Masimba. Hata nipige naye picha kwanza kwa niaba ya Apollo wote. Ase mimi namkubali Simba sana, namkubali Simba sana. Alafu sio mchezo, sio kwamba natembelea kitu haiwaki. Inawaka alafu hii ni kide mine. Hii ni kide sio kwamba haiwaki, yaani inamulika mita mingi master hii. Makamanda yangu. Kwa hiyo mimi nikipata fursa kama kupa, yaani mtu no wish leo Simba la Masimba. Master.
Bana, big time sana mwanangu.
Pamoja master.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.